Wengi wanafahamu Yesu kama mwalimu, mponyaji au mwokozi, lakini wachache wanajua kuwa Yesu aliuliza zaidi ya maswali 300 katika maisha yake hapa duniani. Sio kwa sababu hakuwa anajua majibu yake, bali kwa sababu alitaka kugusa mioyo ya watu kwa njia rahisi lakini yenye uzito mkubwa. Maswali ya Yesu si kama maswali ya kawaida tunayoyaona darasani. Yalikuwa ni maswali ya kuamsha dhamira, kuchochea tafakari na kuvuta mtu amrudie Mungu. Leo tutagusa baadhi ya maswali hayo kwa mfano mfupi, lakini funzo lake lifike hadi kwa mtu ambaye hajawahi kusoma Biblia wala kuelewa chochote kuhusu imani. Moja ya swali tunaona Yesu akiuliza, Yohana 5 mpaka 6. Yesu alimuuliza mtu aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38. Huu ni mfano wa leo, unaweza kuwa umejaa madeni, huzuni au uzinzi. Swali ni moja. Je, unataka kupona? Watu wengi hawako tayari kubadilika. Uponyaji wa kweli huanza kwa kutamani. Yesu haingii kwa nguvu, anahoji ili moyo uamue. Yesu anauliza, kwa nini mnaogopa? Mathayo 8 mpaka 26. Aliwauliza wanafunzi walipokumbwa na dhuruba baharini. Hili ni swali la leo. Giza la maisha, ajali, kushindwa au kufukuzwa kazi kunatuletea woga. Yesu hakutuahidi maisha bila dhuruba, bali uwepo wake ndani ya mashua hutuliza tafrani. Pia Yesu anauliza, mnataka nanyi kuondoka? Yohana 6 mpaka 67. Yesu alipoona watu wakimuacha baada ya mafundisho magumu. Mfano wa leo, unaponyimwa kazi kwa sababu ya uaminifu au marafiki wanakudharau kwa sababu ya imani yako. Yesu hatulazimishi kubaki naye, anataka ufuate kwa hiari, si kwa shinikizo. Swali fupi lenye uzito Yesu aliuliza, nani alinigusa? Marko 5 mpaka 30. Alisema hivyo baada ya mwanamke mwenye damu kunyosha mkono wake kwa imani. Mfano wa leo, unaweza usiwe na nguvu ya kuomba kwa sauti, lakini imani yako ya ndani inaweza kugusa moyo wa Mungu. Mtu mmoja wa kweli aliye na kiu ya mabadiliko huonekana mbele ya maelfu wanaonekana wa karibu na Mungu, lakini bila moyo wa kweli. Yesu anauliza, kwa faida gani mtu ashinde dunia yote akipoteza nafsi yake? Marko 8 mpaka 36. Mfano wa leo, unaweza kuwa na fedha, gari, nyumba, lakini ndani yako hauna amani. Yesu aliuliza swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza kila siku. Mafanikio ya nje yasikufanye usahau hali yako. Hili lilitangulia maswali ya Yesu, lakini roho ni ile ile. Mwanzo 4 mpaka 10. Kisha Mungu akauliza, umefanya nini? Yesu anauliza swali hilo kwa kila mtu anayeonea, anayeua ndoto za wengine au anayevunja mioyo kwa tamaa. Mfano wa leo, umesema nini kwa mtoto wako jana? Umemuumiza nani wiki hii? Maswali ya Yesu yanataka kutufanya tuchunguze maisha yetu kwa kweli. Kwa nini Yesu aliuliza maswali badala ya kutoa majibu moja kwa moja? Kwa sababu maswali yatatufanya tutafakari, si tu kukubali. Kwa sababu maswali yanapekua moyo zaidi ya kauli. Kwa sababu maswali huondoa kivuli cha unafiki na kufanya tukutane na hali yetu ya kweli. Sasa ushauri wangu ni huu: Yesu yule yule aliyekuwa akitembea Galilaya anatembea leo ndani ya akili yako na moyo wako. Anauliza tena, je, unapenda? Mbona unaniita Bwana lakini hutii? Umeweka hazina yako wapi? Uko tayari sasa au bado unasubiri wakati mwingine? Maswali haya si ya hukumu, ni sauti ya upendo inayotaka kukuokoa kabla haujachelewa. Usiogope kuulizwa na Yesu, maana kila swali lake lina mlango wa huruma. Hata kama haukuwahi kusoma Biblia, leo unaweza kuanza kwa kujijibu kwa uaminifu, kwa sababu Yesu hakuulizi ili akuhukumu, anakuuliza ili akupokee. Kwa maendelezo na simulizi nyingine unazipata katika YouTube yangu kwa jina la Beni Maarifa.